Shukuru Mwenyezi Mungu tumefika mjini Morogoro salama. Maandalizi yanaendelea vizuri kweli, tumefanya maandalizi vizuri mpaka kufikia jana. Tunasubiri kukamilisha tu siku yetu ya mwisho ya maandalizi katika siku hii ya leo kuelekea katika mchezo wetu wa kesho.
Hali ya kikosi ipo?
Hali ya kikosi sio mbaya sana, hali ya kikosi iko vizuri, japo kuna baadhi ya wachezaji kama watano hivi tutakuwa tumewakosa kwa sababu za majeruhi na sababu zingine mbalimbali.
Kama Yanga, mchezo wa Mtibwa wa kesho mnautazamaje?
Ni mchezo mmoja mgumu, ni mchezo mmoja muhimu, ni mchezo mmoja mzuri ambao kwamba tunakuja katika timu ambayo mwaka huu imekuwa bora, timu ambayo imeenda vizuri mpaka kufikia muda huu, tumekuwa na mwendelezo mzuri. Tunaamini mechi moja itakuwa nzuri, mechi bora, lakini all in all tumejipanga, tumepambana vizuri kuitengeneza timu kwa tunaamini tu Mungu akitujalia tutaweza kushinda.
Maombi ya wengi ni kuomba mvua inyeshe ili Yanga ishindwe kucheza vizuri ama kupata matokeo mazuri. Yanga mnawaambia nini hao wanaoomba mvua inyeshe ili mshindwe kupata matokeo mazuri?
Mpira unachezwa katika hali zote. Mvua inaweza ikanyesha na mpira ukachezwa, na mvua inaweza ikanyesha ikapelekea mpira usichezwe kutokana na kiwango cha mvua ambacho kitakuwa kimenyesha. Lakini sisi katika hali zote timu tumeiandaa vizuri kucheza katika hali zote, iwe mvua iwe jua, na kuhakikisha inaweza kufanya vizuri.
Mwalimu, naenda kukutana na timu ambayo yenye uwiano hasi kwenye ufungaji na
Mchezo wa mpira kila mechi inaenda inatafsiriwa tofauti. Naweza ukasema hivyo, lakini ukizingatia ubora wa Mtibwa, ubora wa walimu wake, kila mchezo wanauangalia tofauti na wanajiandaa tofauti. Kwa hiyo katika hali hiyo, na sisi tumeweza kujiandaa katika hali zote. Huwezi kujiandaa katika hali moja, huwezi kujua mpinzani wako anakuwa vipi. Mpinzani hawezi kuwa katika hali moja ambayo wewe utaikariri muda wote.
Jambo zuri kwa upande wetu sisi kama wachezaji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika mkoani hapa tukiwa salama salimini. Maneno yetu sisi yamekuwa ni ya na tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatujalia na kututhibitishia katika mapambano tunaweza kufanya vile ambavyo tunawaahidi mashabiki wetu. Jambo muhimu tu ambalo tuendelee kuwaomba wanachama na wapenzi wa soka, hasa mashabiki wa klabu ya Yanga Afrika, waendelee kuwa na imani na sisi na tunawaahidi kupata ushindi katika timu ngumu. Nadhani kila mtu anaelewa Mtibwa timu aina gani katika soka letu la Tanzania. Kwa hiyo tunawaheshimu na tunajua kabisa mazingira tutakayokutana nao sio ya kawaida, ila tuko tayari kupambana na kuhakikisha tunaumaliza huu mwaka vizuri kama ambavyo tumeuanza.
Yusufu, hamjai kuwa na mechi.
Mimi naweza kuwaambia kitu kimoja. Wengi wanakifahamu, lakini napenda kuwakumbusha tu. Sisi tuna benchi la ufundi zuri. Halafu kitu ambacho wametujalia walimu wetu kukifahamu ni kwamba tunajua ligi ya Tanzania ili uwe bingwa ni lazima upate matokeo kwenye viwanja vigumu. Na kama utakumbuka msimu uliopita, viwanja ambavyo vimetufanya sisi asilimia kubwa tumepata ubingwa ni kuanzia hapa. Kwa hiyo tunaamini pointi za ugenini ndio zinamfanya mtu anakuwa bingwa. Tumejipanga kuhakikisha tunapambana na Mtibwa kwa sababu tunajua Mtibwa ni timu kubwa na timu ngumu hasa inapokuwa kwake. Kwa sisi mentality yetu tunajua tunaenda kupambana na mtu ambaye tunalingana naye katika mapambano.
Sherehe za mwaka mpya zinaanzia kwenye mkesha wa mwaka mpya. Ninyi ndio ambao mnakwenda kusimamia sherehe ya mashabiki wa Young Africans kwenye mkesha wa mwaka mpya, kwa maana mechi inakuwa siku ya mwisho wa mwaka 2022 kuelekea mwaka mpya mwaka 2023. Mmejiandaaje kuona mnatia pengine chumvi zaidi au uzuri zaidi kwenye pilau la wananchi mashabiki wa Young Africans kama wachezaji?
Sisi siku zote tunaamini katika Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu ndiye amefanya sisi tumefika mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo kila kitu tunamkabidhi yeye. Tunachoomba sisi ni kuwa yeye atujalie nguvu na atuwezeshe tuweze kupambana kuhakikisha tunamaliza mwaka vizuri. Kwa hiyo maandalizi yetu sisi ni kuhakikisha tunamaliza katika nafasi nzuri, na nafasi nzuri inakuwa ni baada ya kushinda kwa mchezo huu wa mwisho wa mwaka. Tunaamini na tunaahidi wananchi waendelee kutamba huko waliko. Wanajeshi wao wamekuja kufanya kazi kutafuta point katika mazingira magumu, na tutapata, tunaamini insha Allah.